Karibu sana Ayo TV, ninayezungumza naitwa Victor, ukiniita Video Vidox inakuwa mzuka sana. Tuko na mtu ambaye alitrendi sana, kama uliona picha, uliona videos na vitu fulani ukajiuliza huyu jamaa anaitwa nani? Alikuwa anaonekana sana na Madamu Wema Sepetu, yakisemekana mengi ni mpenzi wake, ndo mtu mwingine anayetoka naye baada ya mahusiano yake mengi. Tunaye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Brother, mambo vipi?
Shwari bro.
Watu wanaokuona kwa mara kwanza, jina lako nani?
Naitwa Lawrence. Ila watu wengi wanifahamu kwa jina lingine, Rahul.
Jina gani? Laur.
Yes.
Ni mtu unadili na issue gani? Biashara au ni mtu wa nini?
Mimi mfanya biashara muda mrefu, tangia nilipomaliza chuo nikaingia kwenye biashara na nimefanya biashara kwa muda mrefu sana, lakini nimejulikana zaidi kwa watu kunifahamu kwenye social network na vitu vingine. Kuna kipindi nilijiingiza kwenye mambo ya fashion na nimefanya fashion kwa muda mrefu takriban 4 years, na si Tanzania lakini ni nchi tofauti tofauti. So hiyo kidogo imenifanya nimekuwa kwenye platform ya social network na watu kunifahamu kama Rahul.
Okay, sawa.
Basi.
Biashara au tofauti na fashion, biashara gani haswa ulikuwa unafanya?
Anafanya biashara nyingi, kwanza na kampuni inaitwa Rahul Show Company Limited. Nilifungua kampuni kwa kusimamia vitu vyangu mimi mwenyewe. Of course nimefanya vitu vingi nyuma, lakini kwa muda mrefu niliamua tu maisha yangu ya nyuma tu ya kamera. Sababu the end of the day kitu kikifanikiwa ndio huwaga kinajitangaza chenyewe, unaona? So nishafanya events na event yangu ya fashion inaitwa Sanaa Fashion Week. Nishafanya 2 times, nishafanya Mwanza na kuna event nyingine ambazo naandaa, zingine huwaga nashirikishwa tu kufanya. Binafsi biashara nafanya nyingi. Biashara yangu kubwa kabisa ambayo naitegemea mjini biashara ya madini. Nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu sana, madini tofauti tofauti, lakini siwezi kuweka wazi ni madini gani nashughulika nayo kutokana na mambo ya kiserikali na hapa na pale. Lakini watu ambao nifahamu kwa ukaribu zaidi wanajua mimi nini nafanya. Na car wash pia, vitu vingi ambavyo nakuwa nafanya bro.
Yaani kwa ufupi mshiko unao, yani fedha unayo.
Ela kula tu brother.
Na hiyo inaweza ikawa ndo sababu ya kuwa na ukaribu na Wema Sepetu.
Wema mimi mwanangu kitambo tu. Yaani mimi mshikaji wangu tu, kitambo tu.
Sio kwa sababu unampunga na nini.
Kuwa na mpunga hapana. Alafu mimi yani sijioni kama na mpunga kwa sababu mtu mwenye mpunga aseme tena mpunga. Vitu vyako ndio vinatakiwa viline, wewe uwe tu cool. Unaona?
Okay.
So kama kuna mtu anasema mimi na mpunga, labda ameona mimi na mpunga, lakini nafanya mambo tu ya kawaida kama navaa ninachotaka, nakula ninachojisikia, naendesha gari ninayotaka. Maisha yangu kwa kawaida, I'm happy with my life. Yeah.
Okay, kuna kipindi ulitrendi sana ukiwa naye mkakataa exclusive wala nini. Ni issue gani mlikuwa mnahusishwa na mnatoka kimapenzi? Ni issue za kweli?
Hapana, si kweli. Sema tu kwa sababu sijui kwa sababu gani watu wana make hiyo kitu, sijui. Swala mapenzi mimi na Wema sijui. Sielewi kwa sababu gani watu wametuhusisha kimapenzi. Sijui ni kitu gani ambacho kimetufanya yani watu wamefanya mpaka watuhusishe kimapenzi. Bado sipataki tu majibu. Yani wametukuta tunafanya nini? Of course yes, mimi kunikuta na Wema ni kawaida, unaweza kukutana naye sehemu yoyote kwa sababu tumekuwa tukionana mara nyingi tu. Lakini na si mara nyingi, mara nyingi kwa sababu mimi namtafuta mtu kwa sababu au nakutana na mtu kwa sababu I don't waste my time kutana na mtu tukupiga tu story. Sina huo muda, unaona? Na ndio maana yani maisha yangu kikule yamekuwa nyuma tu kamera kwa muda mrefu sana. Watu wengi wanaweza wakanifahamu wanavyojua wao, lakini mimi wasipendi wanifahamu kama mimi ninavyojijua. Unaelewa? Kwa mtu akinifahamu kwa anavyonijua yeye, namwacha tu hivyo, sina haja ya kumwambia bwana hivi na hiki na hiki na hiki. Lakini hiyo ku create story kwamba mimi na mapenzi na Wema sijui yani. Sijui naizungumziaje kiukweli. Labda sijui
Mna muda gani toka mmefahamiana?
kitambo, muda mrefu.
Mwaka wangapi?
Hata wa 7 hivi.
Kwa nini imekuwa sasa hivi ndio muonekano wa penzi?
Ukiuliza company ambayo Wema imemzunguka kina Martin, kina Bestizo, watu wake wa karibu wanajua mimi nafahamiana na muda mrefu. Kwa hiyo issue ilipotoka akasema, there was like oh my god, unaona? Wakawa tu ni kawaida. Kama miaka 7 au 8 hivi nyuma huko.
Sasa kwa nini wako wengi lakini kwa nini Lau? Kwa nini Lau?
Sorry?
Yaani Wema anazungukwa na watu wengi, yuko karibu na watu wengi kwa muda mrefu. Kwa nini wasio wao uwe wewe uonekane ndo mpenzi?
Sasa hilo swali unaniuliza na mimi pia najiuliza kwa nini niwe mimi? Umeona? Kwa sababu hakuna clip unajua watu inatufanya sisi tuonekane ni wapenzi. Hakuna video ambayo imetufanya sisi tuonekane sisi ni wapenzi. Sijui ni ishara ipi, labda mtu angeniambia bwana kuna kitu fulani tumekiona hivi na hivi, labda ukidadavue hapo ningekelezea. Lakini mimi mwenyewe sina sababu ya kuzungumzia hilo kwa sababu sijui watu wamecreate hiyo relationship mimi na yeye kwa kitu gani, labda kutukuta sehemu pamoja tumekaa, tumekula, labda tunaongea na nini. Sijui nielezee kitu gani yani. Sijui hem niulize sijui
Ulisha kumtamani labda kutamani kuwa kwenye mahusiano naye lakini ushikaji wenu ukazuia hilo.
Kiukweli kila mwanaume ana wish kuwa naye. Unaona? Na mimi binafsi huwa sianzishi mahusiano na mtu kwa sababu tu ni mtu tu, unaelewa?
Huwa nachukua muda mrefu sana kuingia kwenye mahusiano na mtu. Na nikiingia kwenye mahusiano na mtu huwaga nakaa. Kila relationship yangu huwaga ina sababu. Unaona? Yaani sianzishi mahusiano ambayo hayana sababu. Kwa Wema si inatokea tu mzuri, lakini kwa sababu namuona muda mrefu nimekaa naye, namuona tu mwanamke tu wa kawaida. Lakini nikimwangalia, nikisema nimwangalie kwa jicho la mapenzi, sijawahi kumwangalia kwa jicho la mapenzi. Lakini ni mwanamke mzuri ambaye kila mwanaume alijali anataka kuwa naye. Lakini sometimes pia choose, lazima maisha, kila mtu lazima balance maisha yako. Unaweza ukaamua mapenzi, unaweza ukaamua na ushikaji. Mimi nafikiri mimi na Wema hata kama tunatamaniana, hata kama nanitamani, hata kama namtamani, inatokea kwa sababu mimi ni mwanaume pia. Lakini sijawahi kumwambia bana nakutaka hivi na hivi na hivi. Lakini mimi
Yeye ashaonyesha hiyo.
nimechoose tu washikaji. Yaani ni
Ila yeye alishakuonyesha hizo hapo
kunionyesha kibu kuwa hapana.
hisia za kimapenzi.
Yaani hisia kwamba sijajua ni hisia zipi. Mtu anaweza kuambia bana umependeza, leo unaonekana vizuri hivyo, lakini sasa mtu kuonesha hisia manake lazima aanze kukutongoza.
Anakusifia.
Aanze kukusifia kwamba hii picha hii kali, umependeza hivyo, mzuri, vitu vinatokea. Kama siku inaweza katokea umependeza, ba leo madam umependeza sana, mzuri bwana. Nywele zako nzuri, ah wewe mzuri. Vitu kama hivyo.
Ah, okay. Na kitu kingine labda watu wengine wanaweza wakahisi labda ni kwa sababu ya fedha zako. Ni mtu anayekuelezaga matatizo yake labda, au wewe ukiona matatizo kabla hajakueleza ni mtu unatoa mpunga unamsave.
Ah, mimi mwenyewe nampigaga vibomu.
Acha.
Mwenyewe nampigaga. Unajua ni kawaida, kwa mfano mtu unaomba msaada sehemu ambapo unajua unaweza ukaupata msaada. Mfano mimi nakwambia mwanangu kwa sababu kuna vitu ambavyo ninavijua kwa sababu nimekaa naye kwa muda mrefu. Sema mpaka mimi unikuta niko na Wema kuna kitu cha msingi sana. Yaani kama namjua miaka 7 uliniuliza kwa nini miaka 7 na kwa nini imekuwa leo, kwa sababu mpaka nikimfuata Wema, kwa sababu mara mwisho mimi kukutana na Wema kabla hata hiyo watu kwanza ku create kwamba tunatoka kimapenzi, nafikiri hata miaka 2. Kwanza mimi sio mtu wa kutoka. Yeye mwenyewe pia of course sio mtu wa kutoka. Kwa hiyo hata tukitoka mimi siendi sehemu ambazo yeye anaenda. Mimi naenda sehemu tofauti kabisa. Mimi napenda sana ku roll sehemu ambayo unajua niko safe, kama nyumbani kwetu, naishi na watu ambao wananizunguka kila siku kiasi cha kwamba watanisaidia 1 2 3. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambazo yeye anaenda mimi siendi. Umeona? Lakini ikitokea mimi namtafuta Wema, basi kuna kitu ambacho mimi nakitaka. Of course nishakwambia mimi nishakufanya, nafanya event, nafanya vitu vingi sana ambavyo yani labda tutengeze tu exclusive nyingine tutokea chini tuanze kuulizana 1 2 3 4 5.
Okay.
Lakini maisha ambayo mimi nimechagua bro ni maisha ya nyuma kamera, ni maisha mazuri sana. Maisha mbele ya kamera ni da. Edwin mwenyewe anajua.
Wewe ni mshikaji. Sawa, wewe ni mshikaji wake miaka 7. Unamshauriji kitu labda kutokana na mambo yanayo trend, kuonekana yuko hivi, kuonekana unamshauri hata issue za kibiashara Wema sasa hivi wewe ni una jina kubwa, una hichi, fanya hichi na hichi.
Miaka 7. Sijapata nafasi ya kumshauri. Unajua Wema ni mwanamke ambaye anafikiria sana, ana akili sana. Yaani kama ushakaa naye ni mtu ambaye ana tofauti na watu wanavyomchukulia. On my opinion. Yaani kwa takriban miaka 7 sijui ni kitu gani ambacho naweza nikasema eti hiki amekosea mpaka nikamshauri. Namuona anafanya sawa. Ni jinsi tu ambavyo watu wengine wanafikiri, kila mtu ana mtazamo wake tofauti. Kila mtu ana sababu zake yeye mwenyewe binafsi. Sasa kwangu mimi sijawahi kupata nafasi ya kumshauri na sioni nimshauri kwenye kitu gani. Sababu najua vitu vyake vingi anafanya kwa kutumia akili. Vitu vingine vinatokea vya kibinadamu, mbali na yeye kuwa Wema, yeye ni binadamu tu wa kawaida. Watanzania tuna vitu fulani ambavyo tunashindwa kuelewa. Mtu anaweza akawa na jina kubwa lakini behind na jina lake ana maisha mengine ambayo anakuwa anaishi. Labda nyota tu.
Okay. Unahisi jina lake na mafanikio yake vinaendana? Wewe ni mshikaji wake unamjua. Jina na mafanikio alionayo, kwa sababu Wema ni mkongwe kwenye game. Unahisi vinaendana au kuna mahali kidogo pameyumba ambapo akisimama vizuri patarudi
Ukizungumzia mafanikio unazungumzia maisha anayoishi.
maisha yake, yani kwamba labda ana biashara zake kubwa, manyumba, vitu na nini, kama kutokana na jina lake lile.
Wema na vitu vingi sana anafanya, lakini Wema na vitu vingi sana ambavyo anafanya, mimi naviona tunavihisi kwamba anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini sijui kwa sababu gani haviweki mbele vitu vyake vingi anavyofanya. Labda ikitokea siku sio msemaji wake, lakini labda ikitokea siku akaona hiki kina umuhimu kiende mbele, au labda ni maisha pia ambayo ameyachagua hivyo. Lakini ukisema kimafanikio, sijui unaniuliza kuhusu mafanikio ya namna gani.
Okay, issue lingine tumalizie. Aunty Ezekiel pale kama alikuita kula keki akasema shemeji. Kwa nani?
Ah, hapana. Hajaniita shemeji, umemsikiza vibaya.
Sio wewe.
Hajaniita shemeji. Hapana, aliniita, nafikiri kuna jina lingine aliniita lakini sio shemeji. Ila na cousin yangu, nilikuja na my cousin Esam Awaz, nimekaa naye pembeni. Sasa ni mtu ambaye mimi nakuwa naye muda mrefu, ni ndugu yangu. Sasa mimi niliitwa kwenda kula keki, alafu yeye hakuitwa. Kwa hiyo nimemwambia muite, unaelewa?
Kwa hiyo yeye ndo akamuita shemeji. Naelewa. Kwa anti kumuita Esam shemeji, najua kwa sababu gani kamuita shemeji, lakini si kwa sababu yangu mimi. Yes, najua kwa sababu gani kamuita shemeji. Watu wana maisha yao private. Sema sasa watu wengine wakipata nafasi ya kuyasikia basi ndo wanafanya na kwa makubwa kivyo, lakini hamna vitu kama hivyo.
Mkija sehemu kama hizi mnaongea kwa ishara sana, hata kukaa kwenu kunakuwa tofauti. Kwa nini sasa kama ni washikaji msifanye ile kishikaji sasa tunakaa pamoja, story pamoja, labda then inakuwa hiyo.
Tumeona mimi binafsi, yani mimi binafsi maisha ya kwenye kamera sipendi. Kwa sababu tayari mara kwanza before kutengeneza hiyo story ya kwamba mimi na yeye tunatoka kimapenzi, tunakaa kawaida. Lakini tukaona kwamba kumbe sisi kuwa karibu hivi kuna, yani sijui ni point gani ambayo imewafanya watu waone sisi ni wapenzi. Kwa sababu sipendi maisha yao, nikaona mimi na vitu vingi sana nafanya.
Kwa hiyo hiyo inawafanya mnajistukia.
Mimi binafsi sipendi. Yaani mimi binafsi naambia bwana, of course naweza nikaenda pale nikakaa naye, lakini ndio itatengeneza tena story nyingine. Unaelewa kwamba walionekana sehemu fulani, leo wamekuja wameonekana pia sehemu fulani. Unaelewa? Unajua ukweli siku zote huwaga unachelewa, lakini uongo huwaga unawahi. Yaani uongo yaani uongo unaweza ukapanda ndege hapo ukakuta nyote ushafika China, lakini ukweli yani huwaga unachelewa sana.
Na ukweli unauma.
Kwa hiyo kinalosemwa au la kusikia huwaga linavuma sana kuliko lile ambalo linazungumziwa reality. Yaani mtu anakilisikia naye alichukua na alisema alisema na alisema. Kwa hiyo linakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nikaona kuwa kwangu karibu kunaweza kukanifanya niende mbele au nirudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu ni kuchoose, nikaona anyway basi ngoja nifanye hivi. Ikitokea sababu ya kuwa naye karibu nitakuwa naye karibu. Na kuongea kwa ishara sijui kama of course watoto wakaambia pale mimi naongea kwa ishara sababu tunajuana, namjua Martin, namjua auntie, namjua nani, wote waka pale mbele nawafahamu. Kwa hiyo kama kuna kitu nataka kumsemesha, namsemesha tu kwa ishara, bwana wewe vipi, sababu kuna makelele. Kama na namba yake nitamtext. Hivyo.
Okay, Wema si mpenzi wako, una mpenzi?
Yes.
Anaitwa nani?
Mi katika vitu ambavyo niliamua katika maisha yangu kukaa navyo kama mimi ni vitu vitatu tu katika maisha. Source of my income, sababu mtu akishajua mchimbuko wako wa hela kuna vitu vingine vingi atakuwa anataka kujua. Of course kama kijana kuna njia nyingi sana za kutafuta hela, unaelewa, ili mradi uhakikishe kwamba maisha yako yanaenda. Mahusiano pia niliamua tu kuweka nyuma ya. Mara kwanza wakati nakuwa nilikuwa najaribu kuweka mahusiano yangu mbele, nikaona cost zake, nikaona haina haja ya kuweka mahusiano mbele. Pia unapata ushauri kwa watu wengine. Pili, mipango yangu nakuwa nafanya vitu vyangu vingi ambavyo nakuwa nafanya, na kwa sipendi mtu kujua nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, kutokana na nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa vitu kama hivyo. Mpenzi naye, yeah, mpenzi naye.
Mtoto?
Mtoto hapana.
Ila mna mpango wa kufunga ndoa na mpenzi wako. Sio Wema sasa.
Kwani umezungumzia wengi?
Yaani una mpango wa kufunga ndoa na mpenzi wako.
Mimi nafanyaga vitu kwa plani na vitu vingine waga na vitu vingi ninavyofanya waga najisikia vinatoka ndani kabisa. Kwa mfano swala la kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwanza nishakwambia waga sianzishi mahusiano tu mradi tu yawe mahusiano. Kila kitu kinakuwa kila kitu kwenye maisha yangu huwa kinamaanisha na kina sababu. Mfano tukija kwenye kufunga ndoa na mpenzi wangu, ikitokea ndoa inakuja, unajua kuna vitu vingi ambavyo mimi najiona nimeviacha, automatically vimenitoka kwamba siwezi kufanya kitu hiki, siwezi kwenda sehemu fulani. Yaani mimi kuna watu tunakaa nao huwezi kudhania kama tunakaa nao. Vitu ninavyofanya mimi ni tofauti. Yaani unavyonisikia mimi au unavyonisikia habari zangu unakutana vitu vitu tofauti. Kwa pia yoni waga vinatokea ndani. Kwa kwenye swala la kuwa na mpenzi tukafikia mpaka hatua kufunga ndoa, na imani kuna siku nitajisikia tu ndani. Umeona? Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nafanya sasa hivi sifanyi. Nilikuwa sitaki kufanya hiki. Nimejisikia tu. Nafikiri ni kukua. Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi pia yanaanza mahusiano. The end of the day unapokaa na mtu unajikuta kwamba huu acha tu awe, umeona, awe tu mtu wangu ambaye nimehalalisha. Kwa nafikiri itatokea. Na wish kuwa na familia, na wish kuwa na ndoa. Watu wanaonizunguka wanajua napenda familia, napenda sana ndoa, napenda kuwa mtu ambaye na manage familia. Kwa itatokea tu ndani ya moyo wangu kwamba nataka kufanya kama ambavyo vitu vingine vimetokea ndani ya moyo kwamba nataka kufanya kitu hiki na kikatokea hivyo.
Tumalizie. Inakuuma kuona Wema anahusishwa kutoka kimapenzi na mtu mwingine?
Hapana. Hapana, haiwaga iniume.
Okay.
Kwa nini niume?
Na labda mshikaji wako unaona huyu mtu anayehusishwa naye bana, bora hata mtu.
Hapana, mimi hata Wema, unajua Wema ni mwanamke mmoja hivi ambaye yuko peace sana, yani ana mapenzi kwa kila mtu. Mapenzi yake ni makubwa sana kwa watu ambao wanamzunguka. Sasa nafikiri hiyo waga ina watu wengine wanaitumia kama fimbo ya kumchapia binti wa watu. Yaani wanamdefine tofauti, lakini mimi bro, I'm telling you, ukikaa na Wema hata masaa mawili hivi mengi, hata dakika 30 hivi, ukamwambia jambo lako hivi, atakuelezea kwa mapana kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hiyo inamkosti sana labda kwa watu wengine. Unajua kila mtu anamtaka mtu Kwa maana kwa mantiki yake, unaelewa? Kwa vitu vyake vyote anafanya mimi naona sawa. Siwezi kumwambia tu mtu fulani bwana usiwe naye. Mimi sijawahi kumpangia mahusiano. Kwanza huo muda tunatoa wapi? Mimi naweza kuonana na Wema leo, nikakaa baada ya miezi mitatu nisionana naye. Kila nikikutana na Wema kuna sababu. Inaweza kuna kitu nataka nisaidie au namjua mtu fulani anisaidie hiki au na proposal nimepeleka sehemu fulani. Anti we, kuna moja mbili tatu nakuaje pale? Ngoja mtu tunamfahamu hivyo, tunaweza tukafanya hivi hivyo. Mwishoni mimi kuna project nilikuwa nafanya nchini Rwanda. Nafikiri ndio imetufanya bado tumekuwa kidogo karibu kwa kipindi hiki. Lakini nakumbuka tangia 2015 nimekuja kukutana na Wema 2018 face to face. Mara kwanza nilimuona, nilienda kwenye party Hyatt, nilimuona tu kwa mbali. Naweza nikamwona hata pata nisimfuate. Nitamwambia nini? Na leo au ataniambia nini? Wanamfuata kwa sababu unajua hata kama una nafasi ya kumjua mtu fulani au una nafasi ya kumfuata mtu fulani ambaye yuko juu kwa kila kitu, jua jinsi ya kumtumia. Usimtumie mpaka kwa mimi huwaga najua jinsi ya kumtumia. Nikitaka bwana nisaidie kitu fulani, we help each other, unaelewa? Ile project Rwanda ndo nilianza kumtafuta, nilianza kuulizia management yake, nikamwambia tunataka kufanya 1 2 3. Umeona? Mimi kampuni yangu ina tawi pia Rwanda. Unaelewa? Na tawi Rwanda na nataka pia nifungue Arusha, lakini nimefanya Rwanda kwa sababu nina partner ambaye yuko Rwanda kule. Unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye project. Ndio maana kipindi cha karibuni tuko karibu sana.
Okay.
Unaona? So kuhusu masuala mapenzi na vitu vingine, yani havihusiani kabisa mimi na yeye. Yeye akiwa na mpenzi yoyote yule mimi naona sawa tu. Sababu ni unajua wanawake kama hao ambao kidogo wako juu, watu wanawachukulia kama wako juu, hawatafuti hivyo vitu ambavyo watu wanafikiria. Yaani mwanamke sijui wa socialite, hivyo vitu ambavyo binadamu au watu wengine ambao wako nyuma, mashabiki wanavyofikiria kwamba wanastahili kuwa navyo, wao wenyewe vione kama ni vitu vya thamani. So akiwa na mtu yoyote, mimi naona kwamba anatafuta peace of heart, anatafuta mapenzi, anatafuta mtu wa kumpenda na naye akampenda pia. Sababu love is give and take.
Safi sana. Bwana jamaa kashamaliza kwa upande wake, si mapenzi, ana kampuni, ana biashara zake. Isitoshe ana mengi ya kuzungumza naye pia, tutamtafuta kwa wakati mwingine, alafu ili uendelee kupata exclusive matata kupitia Ayo TV. Endelea kukaa karibu na sisi, afanya kusubscribe YouTube channel yetu. Huyu jamaa bana alikuwa anadaiwa anatoka na Wema Sepetu, kashazungumza. Fanya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele hapo pembeni, atakuletea na mengineyo, atatuambia hapa hapa kampuni, biashara gani, mishe gani na mambo mengine mengi. Inaitwa Ayo TV, mimi naitwa Victor. Endelea kukaa karibu na sisi. Salute sana.